Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na madarasa yetu haya, nikiwa ni mimi mwanafunzi wenu Alhabibi Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Ndugu zanguni, tunaendelea kuhimizana, kunyanyuana taratibu katika hii safari nzito ya kuamka kiroho. Lengo na makusudio, kila mtu aishi kama vile alivyokusudiwa. Na sio mtu aishi kama vile tu inavyokuwa. Kila mtu apate kuishi vile alivyokusudiwa katika kusudi lake. Ndugu zanguni, pana kitu kinaitwa kuwekwa gizani. Hii ni stage nzuri sana ambayo inabidi mtu aipitie, aidha kwa kupitishwa na mtabibu au wewe mwenyewe uazimie kwamba nitakaa gizani at least kwa muda hata wa miezi miwili, mwezi mmoja. Na wale wenye kuweza zaidi huwa wanakaa mpaka mwaka, miaka mitano, miaka miwili, yategemeana na wasaa wa mtu na riziki yake na kadhalika. Ndugu zanguni, wengi huogopa sana giza. Naposema kitendo cha kuweka gizani mtakuwa mmenifahamu, lakini ninachomaanisha kuna maana nyingi, lakini ninachomaanisha hapa ni mtu kujitenga na watu, kujitenga na vitu vingi. Yaani ukawa unatumia vitu vya muhimu tu kama vile kula chakula na ni vyakula maalum, lakini umekaa kwenye chumba cha giza ambacho chumba hakina chochote. Sasa hichi ni kitendo kila mtu huwa anakitafsiri vile ambavyo wanavyotafsiri, lakini tafsiri sahihi ya kirohani na ndiyo tafsiri ambayo imepita tafsiri zote. Wengi huogopa gizani, lakini kwa tafsiri ya kirohani, kwa jicho la kiroho, kwa tafsiri ya kiroho, giza ni chumba cha siri ambacho ndoto huzaliwa, ambacho ndoto mpya huzaliwa na nafsi huiva, nafsi huivishwa. Mtu akitoka kwenye chumba cha giza atakuwa na mtazamo mwingine, atakuwa ana maono mengine, atakuwa ana uumbaji upya na nafsi yake imekuwa nyingine. Sikilizeni waambie ndugu zangu, siku zote kabla mtu hujawa mtu mkubwa, kabla hujawa mtu mkubwa yule ambaye unayekusudia, unapaswa kupitia majira ya kutokuonekana. Yaani lazima. Hata leo ukiona mtu amerudi mtaani, ana nyumba nzuri, ana gari, lazima kuna time ulikuwa mumuoni, hamjui kaenda wapi, alienda kuzitafuta ama alikuwa shule. Naona leo Mama Samia amekuwa rais, kuna wakati hamna mtu alikuwa anamjua, hakuna mtu, alikuwa anaivishwa, alikuwa yuko katika jikoni akiiva. Sasa amepata kuivwa, amepata kuiva, sasa anasikikana, kila mtu anamsikia. Giza ni sehemu ambayo nafsi hujifunza kusikia sauti ya ndani kuliko makelele mengi ya nje. Mambo ya globalization yamekuwa mengi. Hivyo tunasema hivi, ili tumpate mtabibu mzuri, tumpate mtu ambaye ameamka kiroho, kirohani, lazima tumtenganishe na makelele ya uongo, ya ufisadi ya huku nje. Hivyo usidharau majira ya kimya, kwa sababu ndani atakuwa zungumzi na mtu, atakuwa hakai na mume wake, atakuwa hakai na mke wake. Kwa hiyo yale mazingira ya kimya huzalisha vitu vingi. Kwanza kabisa ukimya ndimo, yani ukimya, niwaambieni kitu, kwenye giza ndo unatokana mwanga, yani mwanga unatokana na giza. Na wallahi katu abadan, thamani ya mwanga haionekani kama hakuna giza. Mule mtu atatafakari kwamba chumba cha giza kaweka, kumbe tunapokuwa kwenye mwanga tunapaswa kushukuru, tunapaswa kufanya 1 2 3. Okay, atapata kumakinika. Na ndo nasema siku zote, watu msidharau majira ya ukimya. Humo ndimo mwanga wako ambapo unaundwa. Mtu kukaa kimya mara nyingi, kutafakari, kujifunza, kuacha ubishi. Unapoambiwa na wajuzi ni kusema sami'na wa atana, nimesikia na nitatui, lakini si kuleta bato, kuleta debate. Utaishia kupotea kwa sababu hauna unachofahamu chochote. Lakini pia siku zote hivi inakuwaje mtu unaamini unachokiona? Yaani unachoona tu. Imani hujengwa unapokosa kuona, lakini bado unaendelea kutembea. Yaani siku zote imani hujengwa pale unapokosa kuona, ndugu zanguni. Yaani kitu ambacho huna. Mimi nasema wallahi, ikiwa yule ambaye tayari anacho kila kitu, mtu huyu hawezi kuwa, hawezi, mnasema enjoy maisha. Nasema maisha unaenjoy kwa kukikosa kitu. Yaani umkose mwanamke na unampenda, akusumbue miaka miwili, ukija kumpata ndo utamuenjoy vizuri. Ukija kumpata ndio utaona thamani yako, utaona power yako, utaiona nguvu yako. Waonaje wewe kile unachokitaka unakipata tu. Ukitaka hichi unapata, ukimtaka ule.
Kutakuwa hakuna maana ya kuishi. Na wallahi lengo la kuumbwa sisi ni kupata mitihani, ni kupata mitihani zaidi na zaidi. Na pia kitu kingine, kwenye giza, mtu anapowekwa gizani hujifunza zaidi kutembea kwa maono ya ndani kuliko macho ya mwili haya ambayo tunayoyaona. Unajua hisia, unajua iko hivi. Mimi naamini hakuna watu wenye mapenzi mazuri kama yule ambaye kaolewa na kipofu au kamuoa kipofu. Wallahi kipofu anakupenda ile kwa hisia, aoni, hajakuona, hajui sura yako ikoje, hajaona lips zako zikoje, hajaona wewe una kifua kikoje, anakupenda kwa hisia. Wallahi hajui rangi yako. Mimi nasema huyu kipofu atakuwa ana mapenzi zaidi kupita yule ambaye atakuona umbo lako, ataona lips zako na ataona rangi yako. Kwa hiyo siku zote kwenye giza hujifunza mtu kupenda kwa maono ya ndani, kutembea kwa maono ya ndani. Lakini pia imani ya kweli haipimwi kwa mwangaza, bali imani ya kweli hupimwa kwa utulivu ukiwa gizani. Yaani imani yoyote, hata mapenzi ya kweli hayapimwi tu kwa kwenda kula dina, malanchi kwenye mahoteli makubwa makubwa, kwa kwenda Dubai, kula good time. Mapenzi ya kweli yanapimwa wakati wa shida, matatizo, giza, maradhi. Mtavumiliana, mtashikana mikono. Hayo ndio mapenzi ya kweli hupimwa kuanzia hapo. Na lau watu wangelitoka mbali katika shida na tabu, hao hufika mbali, na lau kati yao kuna yupo mwenye imani, basi hata kama atamkosea mwenzake kiasi gani, lakini atakumbuka kuna mahali walitoka, atakumbuka kwamba kuna sehemu walitoka. Lakini pia siku zote hata katika vilimo, wataalamu wanasema nafaka hii, mtu mfano analima kilimo cha mahindi, uchukua ule mwindi, ile punje ya mhindi moja, ile punje akaitia ardhini, ni kwenye giza. Ni kwenye nini? Imeanzia kwenye giza kabla haijamea, asili yake inatoka kwenye giza. Vitu vingi lazima ujitenge na smartphone. Nitoka kufunguliwa marohani, nimetoka nini, nitakuwa mtu mkubwa. Leo jioni tayari tunakuona huko Sinza, huko kwenye baa unakunywa juu, kwenye kamari, kwenye matusi, tayari unafanya challenge za TikTok. Yaani hiyo roho inakuwa saa ngapi? Huku juu umejibizana na mtu kwenye comment, kesho tutakuona huku sijui umeweka nini kwenye status, wewe utakuwa lini kirohani? Yaani lazima unajua iko hivi, watu wengi bado wanaamua katika mwanga, inabidi tuamue katika giza. Unajua iko hivi, mtu ambaye anaamua katika giza, hata unapofanya makosa huwa anachukua yale makosa yako, ule uhusika wako anajaribu kuuvaa yeye, alafu anasema hapana, hata mimi ningefanyaje hivi? Si makosa hata kama mtu kule kakosea, lakini je, kuna haja? Kwani hivi mwisho wetu wapi tafika? Kwa nini mhukumu? Hii si kawaida, ana hukumu. Lakini mtu ambaye anahukumu katika mwanga, mama yangu, atakushushia matusi, atakudharau, atakutoa nishai, kila kitu. Tunasema huyu bado sana katika huu ulimwengu wetu wa kirohani. Hii ni zaidi ya process. Lakini tunasema jambo jingine, siku zote ikiwa bado upo kwenye ile ya kuonekana onekana, wataka watu wakuone, basi tambua bado unapikwa kwa ajili ya nafasi iliyo juu zaidi. Wallahi billah, yani bado wewe mambo unayapenda, maana yake lazima ifike mahala usionekane ili upikwe kwa nafasi iliyokuwa juu zaidi. Kwa nafasi iliyokuwa juu zaidi lazima upotee kwanza watu wasikuone. Lakini pia pana issue pia za kuweza kuzitafakari, tafakuri ya kweli. Je, ni kipindi gani cha giza? Ni kipindi mwafaka ambao utakuwa tayari. Lakini pia elewa, huku kukaa katika mwanga, hem tuulizane hii tafakuri ya kweli. Umekaa mwangani huku hivi umepata nini katika ulimwengu wa kiroho? Yaani ni step ipi umepiga? Umepiga hatua ipi? Kila siku watu wanakutoa nishai, wanakuweka ma energy mabaya, uwajibu vibaya. Lakini vipi ukasema mie najitenga hata kwa muda wa wiki mbili, nikakaa tu gizani nikitafakari, nikawa nakula na lala, Na hivyo isije hii kitu. Lakini hii utakuja kufahamu watu wengi wanapenda vitu vya dezo. Atoe 100,000 anywe dawa akawe mfalme. La, hakuna kitu kama hicho. Tafakur, tafakari sana, tafakari, zingatia. Na wallahi billahi, iwe hii darasa na hii sauti iwe ni asbab ya kukuweka katika mahala pazuri.